Baisa, Hani, Binamu, Baisa. Sasa huyu atakuwa ameenda wapi? Maana namuita nyumba nzima haitiki. Au atakuwa chooni? Hani! Hebu ngoja nione. We Baisa wewe! Baisa! Yaani mimi mtu mwenyewe anajaribu kumpigia simu yangu hapatikani jamani. Napiga simu haipatikani, sijui amezima simu yake. Ah, jamani. Yaani mimi ananichanganya, yaani ananichanganya. Sasa hivi huyu anajifanya mjanja. Yaani mimi najaribu kumtoa kwenye hii kesi yake, kwenye huu msala wake, lakini haoni hilo, yani anachukulia poa tu. Au anataka niachie huu msala peke yangu, mimi ndio niwe na makosa? Hilo nalo neno, ndugu anakeukana, wanapigana mapanga, sembuse mimi. Oho, hapa nijanjaruke mapema, tauzwa. Sasa halo. Shoga yangu wewe tena. Ah, mwenzio niko da na kama wiki. Niko kwa binamu yangu. Ah, hivi shoga yangu wewe bado uko pale pale au shahama? Jamani. Aha, nakuja kukusalimia shoga yangu kwa nilivyokumisi. Ah, yaani nakuja kukusalimia, tupige viumbea vyetu vile. Si unajua tena. Aya, usijali. Yaani shoga yangu mimi niko kwa binamu yangu lakini mwenyewe hapa alipo. Hata akai nyumbani hayupo shoga yangu. Jumba kubwa ili lote peke yangu, mwenzio naogopa.
Nkulunkulu wemihlolo, menzi wokuhle, oshintsho kujwayeliwe akwenze nzulu.
Wewe mwanangu vipi? Mbona unanirudisha nyuma sasa? Alafu sikiliza.
Hivi tano tunaendaje kwa miguu wewe? Tunaendaje kwa miguu? Alafu unajua sababu zote ni wewe. Wewe mwanangu tumekosa mamilioni kwa sababu yako. Kila mipango unayopanga mimi mwanangu tufanye kitu kizuri, wewe unakuja unaivuruga. Una lopolopo tu kudadeki. Yule sister mwanangu ushamuua na yeye mwanangu. Alafu sasa hivi tumekosa hela, sasa hivi tunaendaje kwa miguu sasa? Eh?
Sikiliza, sikiliza. Achana hizo habari za kutembea kwa miguu. Swala la kutembea kwa miguu hapa halipo. Mimi nishapata wazo haraka haraka hapa hapa. Baada ya kumuona yule, mwangalie yule. Yule anaonekana bosi. Wewe ucheki alivyo ana hela yule. Sasa hapa tushafanikiwa swala letu la kuuza ile nyumba. Tumetafuta mteja sana tumekosa. Sasa hatuendi tena kwa miguu, tunaenda kuongea na yule pale ili tumuuzie ile nyumba. Cheki anavyoonekana muonekano wake. Ule muonekano wake tu unaonekana wa pesa, yani anaonekana ni mtu ambaye ananunua nyumba, viwanja, makampuni, yani ni bosi kiufupi. Sasa cha msingi hapa tujiongeze. Hatuendi kwa miguu, tujiongeze tukaongee naye pale. Ikishindikana kumuuzia tunamuomba hata nauli. Kwa muonekano ule wa suti vile anakosaje nauli? Tunaenda tunajinyenyekeza pale, tunamwambia brother, sisi tuna shida, tunaomba nauli, hivyo. Simple mbona?
Sema mwanangu, hiyo nao mbinu.
Umeona eh?
Kwa ninavyomcheki yule bro, yule atakuwa na hela yule.
Sasa je, hilo ndio wazo.
Sema hapo mwanangu umecheza kama pele hapo.
BM6 namba.
BM6 nakuaminia hapo.
Twenzetu mwanangu tukaongee naye.
Poa mwanangu, hebu tu.
Shikamoo brother.
Basi mimi
Samahani brother. Samahani sana. Tulikuwa tumekaa pale tukakuona umesimama hapo unaangalia angalia nyumba, tukajua moja kwa moja wewe ni mnunuzi wa viwanja labda na nyumba, makampuni ya magodauni. Sasa tukasema hii ni fursa kwa sababu sisi pia tuna nyumba ambayo tunauza. Tuna nyumba yetu tunataka tuiuze. Sasa tulivyokuona wewe hapa ulivyo smart na suti yako, tunajua kabisa wewe uko vizuri. Kwa hiyo tuna shida binafsi, ndio maana tunataka tuiuze nyumba yetu. Kwa hiyo tunatamani tukuuzie wewe, kama utakuwa tayari kununua nyumba yetu, naomba tukuuzie.
Okay. Actually mimi sihusiki na apartment, viwanja au nyumba. Nipo hapa kwa mambo yangu tu. Sina uhitaji wowote wa nyumba au jambo lolote. I'm sorry kwa that.
Yaani wewe sio mnunuzi wa nyumba au viwanja?
Nishazoea vislope shoga yangu na haya majumba nakwambia yenye singibodi nyeupe haya. Na mimi wapi na wapi? Ah. Nakuja. Mimi naogopa kukaa peke yangu. Aya, sawa. Sawa sawa, usijali. Sikudanganyi wewe tena. Damu damu. Ah. Sasa mimi naenda kwa shoga yangu. Yes, amejaribu kukimbia huo msala. Sasa atajua mwenyewe. Mimi hapa nilipo. Na mimi namwachia huo msala wake. Sijui atakuja lini amkongoe huyo chizi mandazi. Eti anataka penzi kutoka kwangu. Fara nini? Atajua mwenyewe bwana.
Nimeshawaeleza sinunui nyumba, sihitaji nyumba. Nipo hapa na mambo yangu tu.
sikiliza mwanangu, mimi nataka
Anataka kumwambia nini sasa?
nimwambie ukweli.
Ukweli gani?
Sisi tupate msaada wewe vipi?
Sisi hapa tunatakiwa tupambanie tupate hela, tunauli tuondoke tu. Sasa tukwambie nini?
Sasa ndio hapa hapa. Hebu njoo mimi niambie ukweli. Vipi? Hebu tulia hapo, tulia mwanangu. Sikiliza blaza. Unajua huyu mwenzangu mimi huyu ana matatizo. Huyu mwenzangu kaua.
Ameua?
Ndio kaua, umeona? Sasa kwa mbona unanikanyaga nini? Tulia niongee ukweli. Tunapataje msaada sasa?
Mnakanyagana nini? Hebu elezeni niweze kuelewa. Then nataka nini?
Sikiliza sasa ndio naeleza hapo bro. Sasa hapo nyuma tulipewa dili la kwenda kuzika mwili. Umeona? Kuna madogo fulani ni wakishua wale madogo. Sasa wakatupigia simu wakatuambia kwamba kuna dili, tukaenda kuangalia ile dili.
Sasa dili lenyewe ni la kufikia mtu, maanake walishamuua yule mtu. Umeona? Sasa yule mtu tukamchukua, ikabidi tuende naye kwanza geto, maana hawakutupatia kwanza hela. Umeona? Tukaenda naye pale geto, yule mtu kumbe hakufa, umeona? Ni mdada, hakufa. Akainuka pale pale, umeona? Sasa alipoinuka tukasema sasa tuangalie namna tukachukue hela yetu kwa madogo, afu yule dada tuangalie namna kumrudisha, umeona? Sasa huyu na tamaa zake, umeona, za mwili, kumbe yule dada alikuwa ni demu wake, umeona? Akamtaka. Sasa katika ile kupambana pambana pale nini na nini, nakuja kushtukia hivi ananiita, ameloa damu mwili mzima huyu, umeona? Sasa pale katika kukuru kukuru akaniambia kwamba wakati yule anataka ambake sasa, umeona, maana alikataa yule dada. Wakati anataka ambake akamchoma choma visu, umeona? Alipomchoma choma visu kudadeki, ikabidi tuangalie namna ya kwenda kumzika, umeona? Tuangalie sehemu tukaenda kumzika fresh. Sasa hatukupata hela yetu, wale madogo walituzingua, baadaye tunapata hela yetu pale, madogo ashakimbia, umeona? Sasa hapa hatuna hela na tayari mji mzima ushanuka, umeona? Sasa tumekuona wewe hapa tukajua labda wewe unanunua nyumba, unanunua nini, umeona? Labda pengine unanunua viwanja, umeona? Sasa tukasemaje? Tukuhusie swala letu, maana tuna nyumba, umeona? Mimi hapa nina nyumba yetu ya ulisi. Sasa tunataka tuuze ili tupate nauli tuondoke, umeona? Lakini kama umeshasema tayari wewe sio mnunuzi, sasa nataka utusaidie kitu kimoja. Utupe hata nauli bro, eh? Tupe nauli tu, nauli tu.
Nauli. Nauli. Hayo mengine
Tuondoke, yani tutoke kabisa hili eneo, twende mbali.
hayo mengine propaganda tu.
Bro, tusaidie kwa hilo please.
Nauli.
Okay. Naomba kujua hao waliowapa mwili umesema ni kina nani?
Wale watoto, wale madogo, navyokumbuka wanaitwa, mmoja anaitwa Mjusi na Najma.
Lazima.
Yes.
Shit. Okay. Naomba niwasaidie.
Aka blaza vipi tena? Mbona unachukua picha tena?
Tulia. Niko na interest kwenye hili issue ambayo umeiongea hapa. Naomba kujua huo mwili mlipouzika mnaweza mkanipeleka?
Bro, tulipouzika mwili hapa kuhusu. Sisi inatakiwa tu tupe msaada. Sasa pana kuhusu nini sasa bro? Ujue tulipouzika.
Shut up your mouth. Usiniambie hayanihusu. Huo mwili mlipouzika mnaweza mkanipeleka. Nina interest kwenye hiyo issue kwa sababu niliyemzika ni mke wangu.
Ndio mke wako wewe?
Ina maana wewe ndio Baisa?
Subiri. Mimi ndio Baisa na huo mwili mliouzika ni mke wangu. Sawa. Mnaweza mkanipeleka? Hello? Mbona ulikuwa upokei mchumba? Umenipa wakati mgumu sana. Okay, sikia. Nina changamoto kidogo kama nilivyokueleza tangu mwanzo. Kadi yangu ya benki iko somewhere, kuna mtu amechukua, actually siwezi kuwa na hela kwa sasa. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Nachukua pikipiki nifike nayo huko, utakuja kulipa mpenzi wangu. Okay? Okay, thank you. Oh.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya.
Chapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Mimi ndiye kaka mkubwa. I am your
Nani tena huyu jamani? Ni Maya ananipigia wakati naongea na mtu. Halo. Shogangu.
Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Yaani pale ni Mungu. Yaani kama singekuwa Mungu pale tusingeondoka. Kwa sababu mimi nimejifanya conductor. Yaani nilipojifanya conductor pale ndio akasema, hapa fresh. Yaani kama nisingejifanya conductor maana yake tusingeondoka. Yaani imesaidia kwa sababu mimi nimesha town kitambo tu. Ndio maana tuondoka.
Wapi wewe mwanangu, mimi pale wameniogopa mimi sura kauzu kudadeki nikisimama pale mrefu ndio maana hajatudai nauli wewe. Wewe vipi wewe?
Kauzu wapi wameona wamekuona mpiga debe?
Shi? Piga debe wapi? Wewe unanionaje mimi nilivyo mbabe kudadeki nikisimama pale mrefu sura kauzu nimewakazia pale kudadeki ndio maana hawajatuomba nauli. Wewe umejifanya debe, mpiga debe wapi?
Wapi bwana wewe uhudhuriaji vikao vya mwisho.
Ah.
Ungekuwa unahudhuria vikao vya mwisho vya wanaume, usingefikia kupata tabu. Lakini sisi tunaohudhuria vikao vya wanaume, kikao cha mwisho nilikuwepo. Najua tekniki zote za kuishi mjini. Acha ujinga. Sasa sikiliza mwanangu. Tusiendelee kupiga kelele alafu natanguliza tanguliza tumbo mbele alafu hujui unapoelekea. Mimi huu mji ndo mwenyeji. Huu mji naujua vizuri tu. Huku ni kwa sister wangu. Sasa mimi ndo najua sasa jinsi gani ya kumpanga sister mpaka tueleweke. Cha msingi sasa tumpigie simu sister. Tukishampigia simu sister, mimi nampanga namwambia sister, mimi nishatia timu mjini, nishaingia. Sasa cha msingi tukutane mahali ili nimpangilie sasa kwenye masuala ya pesa.
Ndo niko nje hapa nyumbani nafunga mlango, nakuja sasa hivi. Yaani hata usijali. Eh? Mm. Nani bwanako? Amekuwaje? Ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Kuwa na amani. Aya, udugu wangu. Hey, nikasema au udugu wangu anataka kunizuia. Asinione mimi wa maana, muone bwanake wa maana, ama bwana ni wa kupita tu, lakini mimi ndo labda tunazikana ndugu yangu. Au sio? Aya, nakuja usijali. Eti bwanake, sijui bwanake huyu na yeye. Yaani nasikia ugeni bwanake naye anajipeleka peleka na mironjo yake hiyo. Sasa sijui ni nani.
Ikiwezekana tukapange chumba. Mchana naenda kula kwake, alafu jioni sasa narudi mageto.
Mwanangu rekebisha kauli hapo, rekebisha kauli. Tunaenda kula mchana kwake, tunarudi mageto. Sio unaenda peke yako. Mbona unataka unitenge tena mwanangu, tumefika huko unataka unikimbie. Alafu toka tuko kule mageto mwanangu unanikataa ujue. Unanikataa. Sasa hivi tumefika unataka kunikataa na huko. Oya mwanangu, rekebisha kauli mwanangu, rekebisha. Tunaenda wote.
Unaenda kula kwa nani sasa?
Kwa sister yako.
Sikiliza. Kwa sister yangu, sikiliza wewe, sikiliza. Wewe ushanisindikiza, nishafika hapa. Wewe cha msingi tafuta sehemu ya kwenda. Mimi naenda peke yangu kwa sister.
Ah, BM6 mwanangu unanikataa au sio?
Ulivyo unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda Badilika, mara kaka poa, mara dada poa, no no. Badilika, taifa la kesho linakungoja wewe. Badilika, taifa la kesho, wewe ndo kiongozi. Badilika, elimika, tarabika, fundishika, tana wina, tana hira, tana kina, tana vera. Tryna be the good donor, tryna be the good giver, tryna be the best father, tryna be the good brother. Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, wenta.